Naitwa Venance Mashiba, ni meneja wa kanda wa kituo cha uwekezaji kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Leo tuko hapa na mwekezaji wetu wa kutoka kampuni ya Evergreen Wood Company Limited. Kampuni hii iliyoko mjini Mafinga. Ni kampuni ambayo imesajiliwa na kituo cha uwekezaji kwa ajili ya kuendesha mradi wa uzalishaji wa mazao ya misitu kwa kutengeneza plywood na marine board, vifaa ambavyo vinatumika katika ujenzi. Kampuni hii leo inakamilisha hatua zake za umilikishwaji wa ardhi kwa maana ya kuweza kupatiwa derivative title ambayo ni hati pacha ya umiliki wa ardhi kwa kampuni za kigeni. Kampuni hii imekuwa na muda kidogo ikiendelea na taratibu zake za kusajili na kuweza kuanza shughuli zake hapa nchini, lakini imekuwa na changamoto kidogo katika kukamilisha taratibu zake za ardhi, lakini kwa kushirikiana na mamlaka na taasisi mbalimbali, hatimaye leo tumefanikiwa kukamilisha taratibu nzima za umiliki wa ardhi, na kwa leo tuko hapa kwa ajili ya kusaini na baadaye kuweza kuwakabidhi hizi hati zao. Lakini vile vile baada ya kukamilisha taratibu zote za uwekezaji, sasa tunaenda sasa kuwakabidhi tena cheti cha uwekezaji ambacho kinajulikana kama cheti cha vivutio, cheti ambacho hutolewa na kituo cha uwekezaji kwa ajili ya kumtambua mwekezaji hapa nchini, lakini vile vile ili kuweza kumpatia huduma mbalimbali za vivutio ili kumwezesha aweze kufanya kazi zake kwa wepesi na uharaka zaidi. Uwekezaji huu ni uwekezaji mkubwa ambao kwanza utakuwa na manufaa ya aina mbili kama sio tatu. Ni uwekezaji ambao umetengeneza ajira kwa Watanzania. Hadi sasa kiwanda hiki kimeajiri wafanyakazi wasiopungua 500. Lakini kiwanda hiki faida yake ya pili, kinalipa kodi na tozo mbalimbali zinazostahili. Lakini kwa hatua ya faida ya tatu ni kwamba kiwanda hiki sasa kimeleta matumizi ya malighafi inayozalishwa hapa nchini kwetu ambayo ni miti inayopatikana hususan katika eneo letu la Iringa na Njombe na mpaka huko eneo la Mbeya. Nichukue nafasi hii kuwahamasisha wawekezaji wa ndani na wa nje waje kuwekeza hapa nchini kwetu, hususan katika eneo letu hili la Nyanda za Juu Kusini, kwa maana fursa tunazo nyingi. Tunazo fursa katika kilimo cha mazao mbalimbali ikiwemo miti, lakini tunazo fursa katika viwanda vya kuchakata haya mazao yanayopatikana katika eneo letu. Kwa hiyo niwahamasishe wafike katika kituo chetu cha uwekezaji ili waweze kuzitambua hizi fursa na tuweze kuwasimamia na kuwaongoza jinsi ya kuzifikia pasipokuwa na usumbufu wa aina yoyote.
Kwa wazalishaji wa malighafi ya miti ambayo wanaenda kuitumia.
Kwa wazalishaji wa mazao ya misitu ambayo kiwanda hiki kinatumia kama malighafi, niwahamasishe kuimarisha uzalishaji wao, waongeze uzalishaji, kwa maana sasa soko la uhakika linazidi kuongezeka. Uwepo wa kiwanda hiki na vingine vingi ambavyo vitaendelea kuja na vilivyopo ni uthibitisho wa uwepo wa soko la bidhaa au malighafi hii wanayozalisha. Kwa hiyo niwahamasishe waongeze uzalishaji na waongeze ubora wa hizo bidhaa ili waweze kupata soko lililo bora zaidi.
Tumeleta nani wageni nyingine kutoka China, alafu kuangalia kwa mazingira ya uwekezaji ya biashara hapa, lakini saizi ni serikalini amekupa kwenye opportunity nzuri na mazingira mazuri, alafu tunaendelea kuongezeka production au kuna project nyingine tunaweza kufanikiwa hapa nani Mafinga au kuna nchi nzima. Sasa kuna kwa sababu saizi ni production kubwa, Ni tunafanikiwa ni marine board na plywood. Kuna mwakani ya mwaka 2020 2022 tunataka kuongezeka project ya MDF. Saizi tunataka kutafuta soko ya nje, hata kunenda kwenye nchi ya Arabiki au ni India au tuna hadi China. Saizi tunayo soko ya nchi ya Kenya, Rwanda na Zambia. Raw material tuna ni raw material ni kubwa ni miti tunaweza kupata hapa Mufindi, mkoa wa Iringa. Alafu nyingine kuna material ya kuchanganyika ni kundi. Sasa saizi tunaagiza kutoka China. Baada kama mwakani au ni mwaka kesho, kuna Mchina anakuja anafanya biashara na hii kundi au ni anakuja kufunguliwa kiwanja kutengeneza hizi raw material. Sasa tunaweza kupata hapa hapa ni made in Tanzania.